Wenyewe na hawatafanya. Mara ngapi nakwambia kwamba sisi ndio wenyewe. Sisi ndio wenyewe. Ufalume wa Mungu huwezi kusimama kama Mwafrika asimamishe aliyoambiwa asimamishe. Hiyo sahau, kwa sababu hao wengine weupe hao wote lazima wana chembe chembe ya kitu tofauti na sisi. Lesi iliyoambiwa ije kufanya hivyo na watarokolewa kama makapi, na kweli na visiki alisema ufalume utatokea, yani kama kisiki kimeungua utaanza kufuka moshi kwa mbali, huu hapa ushafuka na saizi umechanganya.
Mohamed Said Omari,
Naam,
kwa ulivyosikiliza yale mahojiano ya mchungaji Daniel na mimi Mpoki hapa,
ndio.
wewe kama wewe, maana wewe pia ni mwanaukuu wa Mwafrika, na kwa utulivu ulionao kulingana na maeneo uliopo, kwa sababu pia mambo ya kuelewa, ili kupata nafasi ya kuelewa mambo kwa kina, mara nyingi yanahitaji utulivu sana.
Naam,
Na ukiwa ni mtu ambaye ana mambo mengi, unahangaika huku na kule, mjini, kelele, magari, honi, kila saa huko na kule, hutaweza kuyaelewa mambo yaliyo sirini.
vibaya mno
Ndio maana ukisoma kitabu, nadhani ni Mwanzo, sikumbuki kama ni Mwanzo 10 au ni Kutoka ngapi, anakwambia kabisa yaliyo sirini ni ya Mungu Baba Mwenyezi, yaliyofunuliwa ni ya kwenu nyinyi wanadamu.
kabisa. Yes, ni kweli
Lakini sasa katika wanadamu sasa hawa sio wote ambao huwa wanafunuliwa. Kwenye kufunuliwa pia kuna watu wachache ambao mara nyingi hao wanakuwa ndio wamechaguliwa kwamba hawa ndio wanatakiwa wafahamu haya.
kabisa.
Juzi hapa nilikuwa nazungumza nikasema kwamba 1% ya hii dunia ndio wanaofahamu ukweli.
Ndio,
1% wanafahamu ukweli, lakini 94% watu wanaishi tu wapo hapo, wanaishi ili mradi liende mpaka wanaingia kaburini. Na ndio wengine ndio hawa ambao unakuta wanasukuliwa msobe msobe, wanapelekwa vitani na kufa kama kuku. Ukiangalia kinachoendelea hapo, maana Zelensky amevamia Urusi.
hatari, hatari sana.
Ninacheka, lakini ni mambo ambayo sikutegemea, kwa sababu sikutegemea kwamba ipo siku kwa jinsi tunavyokuwa tunampamba na kumzungumza Vladimir Putin, ubora wake, historia yake, alikotoka, jinsi wazalendo walivyo, wale watu wa Mungu wanavyopambana kupambana na mashetani na mifumo iliyooza, mifumo ambayo haieleweki, ushoga.
Yes, ninaelewa, ninaelewa,
Sasa niliamini kwamba ataendelea kusimama hivyo hivyo, kwamba itafika sehemu kwamba hamna mtu, kwa sababu mimi mwenyewe nilishasema siku moja kwamba mataifa ambayo ni ngumu kuyavamia ni pamoja na Urusi, na ni kweli ni ngumu kuivamia, na ukiingia pale Urusi kindezi ndezi, basi hauwezi kutoka kindezi ndezi.
ni kweli, ni kweli kutoka, ndio,
Kutoka kindezi inakuwa ni ngumu. Ukishazama ndani ya Urusi kutoka inakuwa ni shughuli. Sasa Zelensky huyu ameingia kilomita 32, sawa na ukubwa kilomita za mraba 1150.
ni kweli, no,
Sasa nikajiuliza kwamba huyu maana Vladimir Putin mwenyewe anasema kwamba Zelensky ametushangaza. Putin mwenyewe anasema kwamba kweli Zelensky ametushangaza. Yeye mwenyewe Putin alikuwa anashangaa kwamba Zelensky katushangaza. Yeye mwenyewe Putin. Umeone?
ndio,
Na pia vile vile dunia nzima sema da Zelensky kweli ametushangaza. Lakini nikaja nikagundua kwamba wakati mwingine kwamba hawezi kuwa bora wakati wote. Na tangu tumeachana kipindi kile tumezungumza yale mengi na mengine nikawapa wadau huko waendelee kusikiliza, wengine YouTube, wengine huko kwenye group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, wapate kupata mawaidha na elimu chache kidogo.
ndio,
Hapa katikati nilikuwa nimetulia najifunza sana kuhusu elimu ya karma.
ndio,
Naifahamu na nilikuwa nisha kuifuatilia, nikagundua kwamba kumbe watu wengine ni karma inawatafuna.
ndio,
Unakuta watu wanateseka na mambo yao, wanahangaika, kumbe ni karma inawatafuna. Kuna sehemu hawakuwajibika vizuri.
ndio, sawa sawa.
Kuna sehemu walifanya makosa hapo wakasahau kwamba yale yameshapita. Kumbe mambo hayapitagi hivi hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona Urusi amevamiwa ndugu yangu kabisa. Na hivi tunavyozungumza Zelensky anatamba sana.
Ah,
Mimi napenda kusema kwamba Zelensky anatamba, alafu Vladimir Putin anatembeza jalamba.
ndio,
Kwa maana kwamba huyu anatembeza jalamba alafu mwenzake anatamba. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba Zelensky amelipua moja daraja kubwa sana katika mto wa Simi huko Kursk huko.
ndio, Kursk,
Amelilipua lile daraja. Maana ni kwamba alichokuwa anakifanya Urusi kulipua madaraja huku Ukraine ndicho ambacho Ukraine anakifanya kulipua madaraja ndani ya Urusi.
Hiyo imekuwa ni kitu ambacho, lakini pia ukiangalia miili ya watu walivyo wanavyokufa unasema kama sasa hii ni nini wanakufa, yaani kana kwamba wamekufa kama vile walikuwa wamepuliziwa, kama vile mimea imepuliziwa sumu ile dawa ya kukausha mimea, watu wanakufa kama kumbikumbi ndani ya Ukraine. Nikakumbuka kwamba basi baadhi ya maeneo ni karma inawatafuna, kwamba wanatumikia makosa yao waliokuwa wameyafanya nyuma, ndio mpaka sasa hivi makosa hayo mpaka sasa yanawatafuna.
Yes.
Lakini pia nikirudi kwa Urusi, ndugu yangu mchungaji Daniel aliniambia kwamba maana alikuwa anasema Urusi ndo Magogu, ndo Gogu mwenyewe, alafu yako na Magogu, kwamba Urusi ataungana na Magogu ili kuweza kuja kuweza kuisambaratisha Israeli. Lakini nikamwambia kwamba, nikamuuliza hivi Israeli maana mnasema taifa la Mungu nyewe wa Kristo? Akaniambia ndio ni taifa la Mungu, lakini sio hawa. Hawa ni wahuni, hawa ni mapepo, hawa ni wauaji, hiki ni kizazi cha nyoka.
Ndio.
Ndivyo ananiambia Daniel kwamba Wayahudi wale ni kizazi cha nyoka. Sasa nikamwambia kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Urusi wao ni watakatifu? Akaniambia hapana, Urusi sio watakatifu, isipokuwa Mungu amewainua. Mungu amewainua kupambana na mifumo ambayo ni dhalimu, mifumo ambayo ni mifumo hii ya kishetani hii, lakini sio kwamba wao ni watakatifu sana.
Ndio.
Kwa hiyo Mudi so mpaka panapozungumza Urusi amelaumu sana, analalamika sana, lakini Zelensky ameingia ndani ya ardhi ya Urusi na Urusi ameapa kwamba atawaondoa hata mwezi hautaisha.
Ndio. Naam.
Lakini vita ni tofauti sana, vita sio dakika 90 kama ambavyo tunavyoona mpira labda Simba na Yanga.
Kabisa.
Vita sio dakika 90. Vita vikishaanza bana, kuisha kwake kwanza vinaishaga vibaya, alafu muda ambao vinaisha wewe mwenyewe unakuwa huwezi kujua kama vimeshaisha, kwa sababu litatoka.
Kabisa.
Tulikuwa tunazungumzia kesi ya Israeli kumua kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, dunia nzima ikahamia kule. Tukiwa kule kule Irani bado Irani akasema atalipa kisasi, akapandisha bendera nyekundu, lakini kisasi chenyewe hatuoni akilipa, yupo kimya, anasema nitalipa nitalipa.
Ndio.
Akaomba ndege za kivita kutoka Urusi. Kipindi tuko bize kule tunasikitika juu ya kifo cha Ismail Haniyeh, tunakuja kushangaza tena kwamba huku eti Zelensky kavamia Urusi. Kwa hiyo wanajaribu kugusanisha cheche, na ndio maana
Unajua Mwanagasi, ya kwanza niseme ninashukuru sana kwa taarifa kubwa yenye uyakinifu na upambanuzi wa hali ya juu kwa uwezo wa Allah. Sasa mimi sitaki niseme kwamba mimi ninajua, mimi sijui, mimi sijasoma, lakini mimi niliwahi kumwambia mtu, mimi naomba
Ngoja kwanza Mohamed Said Omari.
Naam.
Hiyo kauli ya kwamba mimi sijasoma usije ukaizungumza tena, kwa sababu wasomi hawa wanaowazungumza hawa ni matokeo ya mifumo hii. Elimu tulionayo ndio inatuandalia viongozi ambao ni wahovyo.
Sasa
Wasomi hawa wanaowazungumza hawawezi kutatua changamoto tulizonazo, kwa sababu wao wenyewe pia ni matokeo ya mifumo mibovu ambayo viongozi wetu waliipokea pasipo kufikiria, pasipo kuichakata, pasipo kutafakari kwa kina.
ndio.
Tukapokea mifumo hii imekuja katika picha ambayo ni elimu, lakini elimu hii tunawafundisha watoto wetu sio elimu yetu sisi, ni elimu ya watu wengine, ni upotoshaji mkubwa.
Ndio. Ndio. Huu ni upotoshaji, huu ni upumbavu.
Ndio maana unakuja unakuta sasa mwisho wa siku unamwita msomi, haya niambie sasa hivi uchumi wa dunia umeyumba, tunafanyaje? Anakwambia kile ambacho alichokuwa amekisoma na kujibu kwenye mtihani wake, wakati hali ya sasa hivi haihitaji utuambie kile ulichokisoma darasani, kinataka tu uwe na akili kubwa zaidi.
Asante. Ndivyo Mwanagasia.
Naam.
Kwa nini kauli hii? Asante, nimepokea hiyo taarifa na ninalishukuru, lakini ngoja nilitetee kwa upande wangu ili unielewe sahihi. Mimi nikikaa nikasema sijasoma kweli kabisa, kwa sababu kusudi mtu yoyote duniani asinifananishe hivyo. Mi sipeleki sehemu cheti, sina cheti. Mi cheti changu anakijua Mwenyezi Mungu, na siku watu wakikiweka hadharani, kila mmoja atachanganyikiwa na mikono itakuwa juu, kwa sababu graduation, yani kwamba level au kwamba niseme ni hatua yangu ya elimu, mimi ninauelewa wa hatua kubwa kiasi kwamba nikiweka hadharani watu wote wanaweza kasema kichaa, kumbe wao ndio vichaa.
Ndio.
Sasa mimi ninakwambia sijasoma kwa sababu ni kweli, kwa sababu hiyo elimu ya duniani mimi nimefika kidato cha 4, kama niliwahi kukwambia, sheria nilizisoma, Na nilifaulu mpaka hao weupe hao wanaowachanganya watu wakati hao ndio wabovu walioangamiza dunia hii na wanaitaka kuifuta hii dunia, ambaye mipango yao yote kwanza waliko huko wajue kabisa kwamba Mudiso ameiona, Mwenyezi Mungu anamuonyesha, majibu Afrika wanayo, majibu hayako mbali, wala hatutahangaika. Sisi hatutatumia silaha, kwa sababu ukitumia silaha ni ushetani. We unaokubali ushetani, utanshinda shetani mkubwa. Shetani mkubwa anashindwa, wewe achukue silaha, we mikono mitupu, mwambie basi fanya. Mwenyezi Mungu akijalia utekeleze, itaanguka hiyo, kwa sababu hiyo imetengenezwa na madini ameyaumba Mungu kwenye ardhi ya Mungu.
Hao wasomi Mudiso, hao wasomi unaowazungumzia ndo hao wanauana huko kama kuku huko
Naam, sio wasomi, ni wapumbavu tu.
Mashariki ya Kati, ndo wanauana kama kuku, na wasomi hawa ndo wametengenezea hayo madude makubwa, makombola hayo. Hayo madude makubwa hayo hajatengenezewa mnyama ama tembo, ametengenezewa binadamu. Hayo madude ya nyuklia unayoyasikia huko. Kwa hiyo wasomi ni matokeo ya mifumo mibovu. Kwa sababu kumbuka, hizi elimu tuliona, elimu ambayo tunapa watoto wetu leo sio elimu ambayo inamwandaa mtu kujitegemea kifikra ama kiakili.
Asante.
Ni elimu ambayo inamwandaa mtu kuja kuajiriwa baadaye.
Ndio.
Unakwambia baba anakwambia mwanangu soma hata uje kuwa mwalimu wa serikali. Sasa unakuta mwisho wa siku kwamba kumbe sio soma ili uje uweze kujitegemea wewe kama wewe.
Nikwambie kitu?
Soma ili sasa hawa wasomi Mudiso wanaowazungumza ndo wanaoitumbukiza dunia kwenye machafuko ambayo sio ya kawaida. Na kuna elimu za aina mbili.
Ndio. Ndio.
Akili alizungumza unani huyu ambaye na mwenyewe pia alikuwa yeye mwenyewe pia alikuwa hajasoma, aliacha shule akiwa na miaka 12. Namzungumzia Albert Einstein. Albert Einstein yeye mwenyewe alipofikia miaka 12 akaacha shule.
Ndio. Best.
Lakini miaka baadaye akasema kwamba walimuuliza sasa akili ni nini? Sababu jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana. Mambo mengi sana ametufungulia yeye, mambo ya kisayansi ni yeye, lakini yeye akili alipewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Alikuja akaulizwa sasa Albert Einstein, hivi akili ni nini? Hivi akili ni nini Albert Einstein? Akawaambia kwamba akili ni pale ambavyo toa ujinga wote ambao umeupata ukiwa shuleni kwa miaka yako yote. Toa vyeti vyako vyote vya form 4 vya darasa la 7. Toa vyeti vyako vyote si vya form 6. Toa masters zako zote, toa uprofesa wako wote. Chukua vyeti kachome moto, tupa kule. Utakachobakiwa nacho sasa, maana umeshatoa kila kitu, umechoma moto.
Ndio. Ndio.
Kinachobaki kwenye akili yako hiyo ndo akili. Lakini akili
Ina maana hapo huwezi kuajiriwa, huwezi kufanyaje, wamekuweka pale.
hiyo sasa ndo akili sasa, ni huwezi kuajiriwa, huwezi kwenda popote, umechoma kila kitu, umetupa kule. Sasa utakachobakiwa nacho sasa ndo akili yako. Kwa sababu kumbuka hii mifumo tuliletewa kwa ajili ya kupotosha, kwa ajili ya ili sisi wetu, yani elimu jinsi ilivyokuja ni ili sisi wengine tuendee kuitumikia mifumo yao wao, tuendee kunufaisha makampuni.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Maana ukisoma kama ni sheria, unasoma sheria ambazo wameitunga wao. Ukiwa engineer, uinjinia ambao wameutunga wao.
Ndio.
Ukiwa daktari ambao wameutunga wao.
Ndio.
Kule wao wana viwanda, kule wao wana viwanda vya silaha, wana viwanda vya madawa, wana kila aina.
Ndio.
Kwa hiyo manake wewe unapokuwa unasoma, unakuja kumaliza chuo baadaye, unakwenda kutumikia mifumo ya kwao wao wenyewe, unakuwa ni mtumwa wa mifumo yao. Umeelewa? Mwisho wa siku ni kwamba wewe akili zako unakuwa zimeshakufa, huna akili tena.
Sana tu.
Ndio maana
Wamekupandikizia akili wao.
wamekupandikizia akili wao. Umeelewa? Kwa hiyo Albert Einstein anasema kwamba akili ni nini? Ukishatupa kila kitu, uchafu wote ukautupa kule, vyeti tupa kule, si PhD yako baki tupa kule. Hiyo ndio akili. Mwaka 2015, 14, 15, mama yake Mark Zuckerberg, huyu ambaye ndo muasisi wa Facebook, baadaye akanunua Instagram na akanunua na WhatsApp.
Ndio.
Huyu mama yake alimwambia hivi, mwanangu, miaka ya nyuma sasa 2004 hiyo. 2000 mpaka 2004, maana Facebook imeanza kama kusema 2004. Akamwambia, mwanangu, sasa umeacha chuo, itakuwaje? Tutaishije mwanangu? Huna cheti chochote kile, tutaishije? Akamwambia, mama usijali. Mama usifanyaje? Usijali.
Usijali.
Unataka nini? Cheti tu, usijali. Basi baadaye akaja kuwa bilionea. Alikuja kuwa bilionea mwaka 2018 akaitwa na Harvard. Akaitwa na Harvard, kile chuo alichokuwa ambacho alichokimbia. Kumbuka alikimbia chuo.
Wakamwita, wakampa cheti sasa kwamba bwana, sasa wewe umesha wewe kweli ni master, yani wewe ni hatari, yani wewe ni hatari, umekimbia chuo na bado umekuja na Facebook na umekuwa bilionea, basi wewe ni hatari sana.
Ndio. Hatari.